Wito huo umetolewa na baadhi ya wananchi katika wilaya ya Ludewa ambapo wamesema kuwa miongoni mwa vitu vinavyodidimiza maendeleo kwa wananchi ni uwepo wa migogoro ya ardhi ambayo huwanyima uhuru wananchi wa kuendelea kuwekeza katika maeneo yao.
Tunaiomba serikali iwe inafanya haraka kutatua migogoro ya ardhi ili watu wawe wanaendelea na shughuli zao, kwa sababu tunajua kwamba endapo watu wasipotatuliwa migogoro yao, watu wanashindwa kuendelea na maendeleo, kwa sababu mtu anahitajika kujenga kwenye eneo lake, mtu anahitajika kuishi kwenye eneo lake, mtu anatakiwa kulima ili azalishe kipato kwenye maeneo yake. Sasa inapokuwepo migogoro ya ardhi, mtu anashindwa kuendesha shughuli zake za kiuchumi, lakini pia kuendesha maisha yake katika maeneo yake.
Katika kikao cha baraza la madiwani wilayani Ludewa inaibuka hoja ya uwepo wa migogoro kwa baadhi ya vijiji ndani ya wilaya hiyo, na hapa kaimu mkurugenzi wa wilaya hiyo Gladness Mwano anaeleza namna halmashauri hiyo ilivyojipanga kutatua migogoro hiyo.
Ni kweli kuna migogoro kama alivyosema mheshimiwa, mpaka sasa migogoro ambayo haijaisha iko kama nane. Kuna huo wa Iwela na Ngoko, kuna wa Iwela na Mkomang'ombe, kuna Msungu na Kinkole, kuna Ibumi na Amani, kuna Mavanga na Njelela, kuna Mbugani na Mundindi, kuna Ruana na Milo, lakini pia Ruana na Mdende. Kama alivyosema mheshimiwa, ni kweli tumejipanga. Upungufu wa watumishi kweli upo, lakini na kazi lazima ziendelee. Kwa hiyo tumejipanga kama halmashauri, wataalamu wataenda mwezi wa 8, wataenda kwenye migogoro hiyo waifuatilie na kuona jinsi gani ya kuitatua ili mwisho wa siku tuweze kumaliza migogoro yote ambayo iko katika halmashauri ya wilaya ya Ludewa.
Kituo hiki kimezungumza na Isaac Makinda, afisa mipango miji na vijiji kutoka idara ya ardhi wilayani Ludewa.
Ya migogoro ya ardhi ina athari kwa sehemu zote. Kwa upande wa wananchi, maana yake muda mwingi wanaotumia kushughulikia ile migogoro badala ya kufanya kazi zao za kijamii. Lakini vile vile migogoro wakati mwingine inazua na uhasama.
Nimezungumza na baadhi ya madiwani kutoka halmashauri ya wilaya ya Ludewa, wanaeleza namna migogoro hiyo inavyopunguza kasi ya maendeleo katika vijiji.
Migogoro ya mipaka kwa maana katika kata vijiji na vijiji, katika kata kwa kata inaweza kaathiri kwa maana kwamba hata katika swala la kimaendeleo ya kiuchumi, maana mtu mwingine anaweza kaingia katika kijiji husika katika kufanya masuala ya maendeleo au katika swala lolote ile, kwa masuala ya ufugaji au kilimo, kiasi kwamba muda ule viongozi kwa maana ya idara husika inatumia nguvu kubwa pamoja na wale wananchi katika kutatua migogoro, ambapo hiyo kazi hiyo muda huo ingekuwa muda kwa ajili ya kufanya kazi masuala ya maendeleo, maana reproductive activities.
Kutoka wilayani Ludewa mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.